Mbali na kuwa na jukumu la kutoa huduma mbalimbali kama vile utoaji wa mikopo yenye masharti nafuu na riba nafuu kwa mwanachama mmoja mmoja ambao ni watumishi wa jeshi la polisi na familia zao, lakini pia ushirika huu umeamua kurudisha kiasi kidogo cha ziada inayopatikana kwa kuchukua uamuzi wa kuendelea kununua vifaa tiba mbalimbali kwa ajili ya vituo tiba vya jeshi letu la polisi, hivyo kuunga mkono juhudi ya kuboresha huduma za afya zinazofanywa na serikali yetu inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu viongozi na wanachama, hafla hii ya makabidhiano ya vifaa tiba mbalimbali vikiwemo General X-ray System Digital Machine ya kisasa yenye thamani ya shilingi milioni 152,418,090, vifaa mbalimbali vya maabara kama ambavyo tumeviona hapo, vifaa mbalimbali vya mazoezi tiba, vifaa vya wodini vikiwemo vya kulazia wagonjwa, vyote kwa pamoja vikiwa na thamani ya shilingi milioni 235,553,090. Kiasi hiki si kidogo kutoka kwa chama chetu wenyewe, ushirika wetu wenyewe na kurudi kwetu wenyewe. Makabidhiano haya yanafanyika wakati mwafaka ambapo jeshi la polisi lipo katika hatua mbalimbali za maboresho ikiwemo kuhakikisha askari wake wanapata huduma bora za afya. Aidha, tunaposema huduma bora za afya ni pamoja na kuwa na vifaa tiba vya kisasa kama hivi ambavyo tunakabidhiwa leo, lakini vile vile ni kuwa na wataalamu wenye elimu, weledi na ujuzi wa hali ya juu. Zaidi ya hapo ni kuwa na miundombinu bora ya majengo pamoja na upatikanaji wa dawa za kutosha. Ndugu zangu, ni imani yangu kwamba vifaa tiba hivi vitaendelea kusaidia kupanua wigo wa utoaji huduma katika vituo tiba vyetu kwa watumishi wa jeshi la polisi, familia zao na wananchi wote wanaotuzunguka katika vituo vyetu na wanaofika kwa ajili ya kupata huduma. Hii inaonyesha kwamba ni kwa kiasi gani chama chetu kinathamini uhai, afya za wanachama wake na wananchi kwa ujumla kwa kutekeleza dhana ya corporate social responsibility CSR. Jambo hili ni zuri na la kupongezwa kwa kurudisha ziada kidogo inayopatikana katika utoaji wa huduma zake kwa jamii inayokizunguka, kwani kwa taarifa nilizoambiwa chama chetu kimeshatoa misaada ya vifaa tiba kwa hospitali na zahanati zetu vyenye jumla ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 581,000. Nasema tena, hiki si kiasi kidogo kwa chama chetu, na ninawaambieni hongereni sana. Huu ni wakati mwafaka sasa kwa askari, familia za askari na majirani zetu raia kutumia vituo tiba vyetu vya polisi kote nchini na hospitali yetu ya Kilwa Road ambayo kwa sasa ina hadhi ya hospitali ya rufaa kwa kupata huduma za afya. Karibuni tutumie hospitali zetu. Viongozi wote wa jeshi la polisi nchi nzima ni wasii kuwashawishi mnaowaongoza pamoja na familia zao kutumia hospitali yetu ya Kilwa Road na vituo tiba vya polisi, kwani kwa kufanya hivyo ni njia pia ya kuvijengea uwezo wa kutoa huduma stahiki.
Ushirika wetu umekuwa na utaratibu wa kutenga kiasi kidogo cha fedha kutoka kwenye ziada inayopatikana na kuirudisha kwa jamii kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za kiushirika kadri uwezo unavyoruhusu, na leo hii unashuhudia tunatekeleza hayo. Afande mgeni rasmi, chama chetu cha ushirika kuanzia mwaka 2017 ulipoanza utaratibu huu Kimeshatoa kwa jamii au kurejesha kwa jamii vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 581 pamoja na kupunguza changamoto kwenye hospitali. Ushirika unaamini huduma ya hospitali sio tu inawanufaisha askari, lakini pia jamii ya Watanzania ambao wanahudumiwa kwenye hospitali zetu. Na kama ambavyo ulisikia taarifa ya kaimu kamanda, takriban asilimia 67 ya wanaohudumiwa kwenye hospitali, zahanati na vituo vya afya vya polisi ni wananchi wa Tanzania. Hivyo kurudisha kwa jamii kwa njia ya kutoa vifaa tiba inaleta maana halisi ya kuijali jamii na kuihudumia kupitia vifaa tiba na zahanati za polisi ambazo miongoni wa watoa huduma ni wanachama. Afande mgeni rasmi, katika hafla hii ya leo ushirika unakabidhi kwa jeshi la polisi vifaa tiba mbalimbali vyenye thamani ya jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 235, 553 na 90 kwa ajili ya vituo tiba vyetu ambavyo ni General X-ray System Dual Digital Machine ya kisasa yenye jumla ya thamani ya milioni 152, 418 na 90, lakini vifaa mbalimbali vya maabara, mazoezi tiba na kulazia wagonjwa wodini vyenye thamani ya shilingi 83 milioni 135. Afande mgeni rasmi, makabidhiano haya yanafanyika wakati mwafaka kwa watumishi wa jeshi letu la polisi na wananchi kwa ujumla ambao watakuwa wanahitaji huduma za afya za kibingwa na bobezi sasa watapata katika hospitali yetu ya rufaa Kilwa Road sambamba na zahanati zetu zote nchini. Hii inalifanya jeshi la polisi kuendelea kuwa la kisasa, lakini kuendelea kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwezesha wananchi wa Tanzania kupata huduma bora za afya.
Sababu vyama vya ushirika baada ya kuwa wamefanya shughuli zao, basi kile kidogo ambacho wanakuwa wamekipata na kimebakiwa, wanaangalia kwenye jamii kitu gani ambacho wakifanya wataigusa jamii, ili kile chama jamii iweze kujua umuhimu wa kile chama kuwepo pale. Ndio maana leo naona Usalama wa Raia SACCOS wameona kwamba kulikuwa kuna mahitaji katika hospitali ya Kilwa Road, basi wakanunua vifaa ambavyo tunaamini vitawatibu askari, vitawatibu wasio askari na wananchi kwa ujumla. Kwa hivyo niwapongeze sana URA SACCOS kwa kujali na kusimamia msingi huu, na ninaamini kwa hichi walichokifanya URA SACCOS kitaleta chachu kwa vyama vingine vya ushirika nao waweze kushiriki huu msingi wa kuijali jamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.